Wimbo wenyewe unajieleza. Unajua sometimes sisi wasanii tunawasilisha vitu. Haimaanishi kwamba nimeimba BFF au kila ninachokiimba basi mimi ndo ninachopitia. Hapana. Naweza nikakaa na wewe tukapiga story, ukanihadisia labda mkasa wako wewe ambao umekutokea. Mimi nikaitumia huo mkasa wako nikauleta kwenye kucompose labda idea ya wimbo. Kwa hiyo ni aina ya maisha ambao watu wengi sana wanapitia hivyo. Kwa hiyo mimi nimechukua, nakumbuka nilikuwa napiga story na Dully Sykes, Dully alinihadisia story yake namna hiyo. Kakaangu. Kwa hiyo hakujua kama nimeichukua. Kwa hiyo mimi nikaja nikafanya muziki. Kwa hiyo sio kitu kibaya.
Kwa faida labda ilikuwaje kwaje hiyo story ya BFF na Dully Sykes?
Sasa hiyo mtamuuliza yeye.
Wewe umetuletea faili kaka.
Hata mind sasa nianza kusema. Wewe jua tu ile story ya kuhusu mzee wangu hapa.
BFF wa Whozu nani labda?
Mwanaume una BFF kweli? Atakuwa sio mzima sasa.
Tuanzie hapo.
Sasa na maana Dully alikuwa na BFF.
Yaani kwa bibi wake. Yaani BFF jamani, dada, ma BFF si watoto wa kike? Mtu na BFF wake. Lakini sasa sisi watoto wa kiume bana, sisi maniga au unajua washikaji. Ukiwa na BFF utakuwa umechanganyikiwa sasa.
Kwa namna ambavyo content ilivyo au maudhui ambayo umeimba mule ndani, design kama ni okay, sawa.
Umesikiliza kumbe? Okay, twende.
Okay, kwa namna ambavyo nimesikiliza pia ina maana kuwa Whozu una girlfriend wako, girlfriend wake ana BFF wake, rafiki yake ambaye sawa basi.
So Whozu nyimbo ilivyokaa ni kwamba una nisikize nikueleweshe, hebu weka hivi mic hapa niwaeleweshe, tufupishe hii habari, sio mambo mengi.
Sawa, nyimbo ilivyokaa ni kama Whozu. Sawa.
Ni hivi. Nimeongelea upande wa wanawake. Umenielewa? Mimi si mtoto wa kiume.
Ndio.
Ehe. Unakuwa na mwanamke wako, tuseme labda mchumba wako au demo wako. Demo wako ana rafiki yake wa kike ambao wanaitana BFF. Umenielewa? Ehe, sasa inatokea vishawishi. Mtu na rafiki yake, wewe unachanganyikiwa. Yule BFF wake anatokea anakubless. So kama mtoto wa kiume kijikaza unaonekana kuna CV, unasema CV utafunguza. Ndio maana nampa lawama yeye, anambia sawa hapo umenitamanisha, sasa mwisho wa siku mimi ndo nimeingia tamaa. Kwa hiyo mimi nakulaumu wewe, wewe ndio umenifanya mimi nimkosee demo wangu.
Okay.
Kwa hiyo ni BFF upande wa demo wangu na rafiki yake, sio watoto wa kiume.
Okay.
Anyway, Whozu kwenye moja kati ya kitu sasa hivi ambacho kinafanya unafanya vizuri zaidi kwenye upande wa remix pia. Yaani Whozu akipewa remix huwaga anaishambulia sana. Tumeangalia remix nyingi ambazo umefanya, lakini pia remix ya juzi ya Ganda umefanya vizuri sana. Ipi siri na kipi ambacho kitu gani ambacho huwa kinakuvuta zaidi kufanya kazi hususan kuingia kwenye remix ya wimbo fulani?
Mimi ukiona nimefanya remix, cha kwanza ujue nimependa mwenyewe kufanya. Yaani nimeupenda wimbo. Ukiwa umeupenda wimbo inakuwa ni rahisi kutumia akili, nguvu na wewe matamanio ya kufanya kitu kizuri. Lakini ukiwa umefanya kwa kukurupuka, unafanya tu ili mradi umeambiwa ufanye. Sometimes unaweza usitumie, yaani ukaifanya tu ili mradi, na mimi sipendi kufanya hivyo. Kwa nafikiri Ganda ni idea ambayo mimi pia nilivutiwa nayo cha kwanza. Kwa hiyo nikaomba remix. Kwa hata kwenye kurekodi, tulikuwepo wote, Mzee wa Bwax, D-Voice. Kwa hiyo katika kushirikiana nimeingiza hivi, nimeingiza hivi, wakapenda vile sauti, nitumie sauti ile. Ndio maana mimi nasema mimi sio mjuaji. Wao wenyewe waimba singeli wenye muziki wao walitaka mimi niimbe vile. Kwa sababu niliimba na aina mbili, kuna namna ile bass ilikuja mara ya mwisho. Wakasema tumia bass.
Kaondoka.
Kwa nikachuni sauti nikakaa kisingeli. Sio vibaya kwa hiyo.
Na moja kati ya challenge ambayo ilipendwa sana na watu ni ile challenge ya Whozu yuko na binti yetu pale Lola. Of course unatamani pia kumuona Lola akifanya kazi za muziki kama ambavyo wewe unafanya.
Sitamani.
Kwa nini?
Muziki una mambo mengi sana, afu na acha mwanangu.
Kwa nini kila msanii wa kiume apendi kabisa mtoto wake wa kike kuja kufanya muziki? Yaani ukimuuliza hilo swali hakubali.
Mimi mtoto wangu muziki labda sijui afanye vile, afanye tu sio afanye ili ategemee muziki ndio apate hela, hapana. Labda leo nimekufa.
Kabisa. Huenda nayo
Yaani mimi atafanya kama ataweza, kama atakuwa anafanya, simkatazi, simzuii. Lakini asifanye kwa sababu eti anategemea kupata kwa ajili ya kupata kipato kupitia muziki, hapana. Muziki una mambo mengi. Ndugu yangu Billnass hakuongea uongo nyewe, unajua. Na bahati mbaya mimi namjua yule hakuongea uongo. Yaani mimi ningeamua kuongea pale nitaongea afu mimi mambo yatakuwa mambo mengine. Kwa hiyo yani kuna vitu vingi sana kwenye biashara hii ya muziki. Yaani Tunajikaza, tunapambana, tunasali, tunaomba Mungu, lakini ni industry ambayo ina uchawi, ina roho mbaya, ina dhulma. Ni ukweli kabisa alichokisema Billnass. Na nasema hivyo kwa sababu alishaanza kusema. Kwa hiyo sasa sitopenda kumuona mwanangu na mimi pia, na mimi nikiwa nipo hai hajapitia ambacho mimi nimepitia babake. Unajua kutukana kwenye mitandao sio kitu kizuri. Mtu anaweza kana kutukana tu. Unajua sometimes unaweza ukawa upo tu una kwenye hustle zako. Unafanya hustling zako, unapambana na muziki wako, afu unatokea watu wanakutukana tu from nowhere. Unajua hakuna mtu anapenda kutukana. Nyie mpitie kwa sababu hamkutani naye. Mtu anaweza kuja kwenye page yako umetoa nyimbo, anaanza kukutukana tu. Sasa umemkosea nini? Sio maisha mazuri. Umenielewa? Unaweza ukapata skendo ambayo hata hujafanya. Sasa unakuwa mwisho wa siku huwezi kuongea, huwezi kujibishana na mashabiki, hauwezi kumzuia mtu kukutukana. Kwa kiufupi sio maisha mazuri tunayopitia. Ni kwa sababu tu ndio ushakuwa maarufu, inabidi ulibebe. Na ili uwe maarufu, maisha ya umaarufu, hizo ndio changamoto zetu. Kusemwa, kutukanwa, hivyo hivyo. Yeah.
Okay, na ndoto ambayo wewe labda unaitamani kuona Lolla akifikia labda kufanya, na labda unatamani Lolla awe binti wa aina fulani afanye kazi fulani.
Asome, ni kusoma kwa vizuri, amalize shule, lakini sitopenda aje kupata shida yoyote wakati mimi nikiwa nipo hai. Mtoto wangu. Nitafanya vyovyote vile mtakavyojua, lakini mtoto wangu asipate shida. Ndio furaha yangu, nampenda. Kwa hiyo Mungu amenibariki kupata mtoto wangu. Watu wengi wanampenda. Kwa hiyo sasa lazima nipambane nihakikishe kwamba bana, unavyozidi kukua mkubwa, ukimaliza shule au unasome shule nzuri. Sisi mzazi wake mimi nilisoma shule za kawaida, wazazi wangu walipoweza kuni, na ninawashukuru kwa hiyo. Kwa kana mimi naweza kupata kipato cha kumsaidia mtoto wangu asome shule nzuri zaidi, nafanya. Lakini sitopenda apitie ambacho napitia mimi. Kwa hiyo katika malezi, akimaliza shule kama akitaka kufanya muziki, nitamuelezea industry ilivyo, nitamfundisha kama kuna 1 2 3 na yeye atakuwa tayari ni mtu mzima. Atachagua sasa yeye msikize baba au afanye nini, lakini sitopenda. Naambia sitopenda kukuona unafanya kitu fulani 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 fulani. Alafu cheki yule ni mtoto wa kike, lazima aingie akutane na mambo ya kutongozwa, kufanyaje hivi vitu watoto wasanii wa kike wanapitia sana hiyo changamoto. Unaweza kaenda studio, producer hataki kukurekodia mpaka akulale. Mtu hataki kukupa nyimbo ya hit mpaka afanye mapenzi na wewe. Kwa hiyo kuna mambo tu mengi mengi. Kwa lazima ukazwe ili ndio upate hit.
Kubwa lipi ambalo Whozu umekutana nalo ambalo maybe imefikia stage unasema
Wewe imagine, msikize, imagine mtoto wako anakazwa ili apewe hit song. Wewe ni mwandishi, anamwambia ili kuandikia inabidi kukaze.
Ni noma. Ni noma sana.
Kwa sasa ndio sasa ya nini sasa? Ukae nyumbani ufungue duka ufanye biashara hapo. Mwanangu.
lipi kubwa ambalo umekutana nalo Whozu ambalo umefika stage unasema sitaki mwanangu afanye?
So nimekutana nalo, si yapo kaka. Yaani mkisema nimekutana nalo mimi mtoto wa kike. Hivyo vitu vipo, yani tunaviona, sisi mnaniuliza tu lakini mnajua. Yenyewe ni habari nyewe mnafahamu vizuri. Ni maisha ambayo kwa wasanii watoto wa kike, hata sisi watoto wa kiume pia tunapitia, ni mambo, changamoto ni nyingi tu.
Anyway, tukizungumzia kwamba msanii ni kioo cha jamii.
Kabisa.
Tukileta kwa Whozu, ni kipande gani cha jamii ambacho unakimulika hasa kupitia kazi zako za sanaa?
Kwanza mimi kupitia sanaa au kupitia umaarufu wangu na ndoto kubwa sana ambayo ninayo ya kuwekeza sana kwenye vitu tofauti tofauti. Na kwa hiyo nimeshaanza taratibu. Nadhani kuanzia mwakani na baadhi ya vitu Mungu akinijalia nikiwa nimefikia sehemu nzuri nitaanza kuvionyesha vi public. Kwa hiyo nataka niwafundishe watu pia wanaotaka kuiga maisha yangu mimi, ukiachia mbali usanii, jifunze pia kuwekeza kwenye, unapokuwa msanii alafu unafanya vizuri, unapata madeal labda unapata endorsement na nini. Kesho na kesho kutwa mimi siwezi kuwa Whozu huyu milele. Unajua miaka inavyozidi kwenda atatokea Whozu mwingine ana style kama za kwangu mimi. Kwa hiyo inapotokea nafasi kwa wakati wako na wakati sahihi inabidi utumie vizuri. Yaani unatakiwa uishi ukijua kwamba kuna kuisha. Sitaki kutaja mfano wa wasanii ambao walikuwa wakubwa sana lakini sasa hivi wana depression, unanielewa sijui. Kwa hiyo itumie nafasi yako vizuri. Na ili kwa msanii sasa ukiacha kutegemea ili usije kupata depression au stress zikakufanya labda ukaangukia kwenye madawa ya kulevya. Kwenye nafasi yako tumia kwenye kuwekeza kwenye vitu ambavyo vitakuwa vinakuingizia kipato hata kwa siku. Kwani mfano ukijenga apartment, hata apartment nyumba au labda sio apartment basi tuseme tufanye nini?
Labda hata una liquor store ambayo kila siku labda unaingiza hata 200,000 au 150,000. Ikiwepo pale unakuwa una shida gani? Kwa sababu sometimes msanii anapata stress sababu anakuwa anaamka hana mia, simu za show haziiti, endorsement hakuna, YouTube huko sio ndio watu wanatapeliwa, huna hela na ni maarufu, unatakiwa utembee na gari nzuri, unatakiwa usionekane, unatakiwa ujibrand, uvae vizuri, upendeze. Haya, hiyo hela inatoa wapi? Na kila mtu sasa hivi amekukimbia. Lakini kwenye wakati wako ungeutumia vizuri, hicho vihela unavyovipata wengine ukagawa, ukaweka huku, ukafanya vitu vya maana, labda ukajaza kwenye mdogo mdogo mpaka ukajipata.
Ene.
Huwezi kupata stress ukiona, huwezi kupata stress ukiwa unafanya hivyo. Mimi mfano wangu mmoja nawapa mfano vizuri, ngoja niwape mfano. Mfano wangu mzuri ni Billnass. Namuongelea Billnass kwa sababu namfahamu. Miaka ya nyuma ambayo mimi Billnass ni mtu ambaye alinisaidia saidia sana kwenye kuniingiza kwenye kunifundisha techniques za kufanya biashara.
Biashara.
Lakini before nyuma kuna kipindi aliniambia, Whozu, huu muziki tunafanya lakini lazima ujue unamalizaje. Hiyo kauli aliongea yeye. Anambia mimi piga ua, sawa nafanya muziki tena nafanya game ya rap. Umenielewa? Lakini lazima nijue namaliza vipi kwa sababu siwezi kuwa Billnass huyu huyu kwa kila siku. Ile kitu kimenikaa sana mimi kwenye moyo wangu. Na nilianza kuona pia movement zake Nengatronics, na akaniambia nilikwambia mdogo wangu, nilikwambia mzee wangu, inabidi tufanye vitu vya namna hii ili vikae sawa. Kwa hiyo nampongeza kwa hilo, alichokuwa anakitarajia na amekifanya. Kwa hiyo yule Nenga hawezi kufa na stress. Hata asipate hit song, hata asitoe hit, hata sijui asifanye, yani hawezi kuwa na stress kwa sababu ana uhakika wa kula, ana maisha mazuri, ana familia nzuri, ana kwake amejenga. Una stress gani kaka? Kwa hiyo mimi nawashauri wasanii, watu ambao wanataka kuishi maisha wanatuiga sisi. Na ukiwa msanii kidogo inabidi usiwe limbukeni, inabidi kidogo uwe na akili za namna hiyo.
Yeah, mimi nimalizie kabla sijapeleka kipaza kwa ndugu zangu. Tuzungumzie kwenye swala la malezi hapo hapo. Ni tabia gani ambayo Whozu sasa atamani kabisa kuona mtoto wake anairithi kutoka kwake? Yaani hiyo tabia wewe unayo, utamani kabisa kuona mtoto wako anairithi kutoka kwako.
Uchale huu.
Kwa maana
Kuna muda kama niko chale sielewagi mimi mwenyewe. Kuna najizuia sana sio mchekesha, yani sio kuchekesha chekesha, lakini najikuta nachekesha.
yes, yeah.
Sipendi sasa hivi kuchekesha mambo haya, lakini sasa ndo nimezaliwa hivyo mimi, mtu ambaye muda wote natamani kucheka cheka. Sasa kuna muda naye dogo nikimwona naona kama chale. Naona kama anapita upande wa baba hivi.
Of course, maana tusipomuona Whozu kwenye muziki huenda tungemuona kwenye comedy.
Mimi comedy nilitumia kama fursa. Mimi nilitumia kama ujanja wa ili kuingia kwenye muziki. Lakini mimi nilikuwa nafanya muziki before hata comedy. Kwa hiyo ni namna ambayo niliamua lazima uchague kitu kimoja. Lazima usacrifice. Ni sawa na producer eti, sawa tusongelee producer. Yaani nianze kufanya tu comedy alafu nafanya muziki na inakuwa inasumbua kidogo unajua kwa mashabiki. Lakini nilitumia comedy nikaingizia muziki ndani. Unaweza kuona nilikuwa nafanya muziki ambayo imekaa pia kicomedy. Kipindi kile sijui uende mbinguni, sijui nini America, who is coming to America pale nishasahau. Kwa hiyo ilikuwa ni namna ambayo ni technique ambayo nilifundishwa, nilipewa mawaidha na ushauri na watu pale pale hapa hapa Clouds.
Yeah.
Kwa hiyo ilinisaidia pia kunipa umaarufu ambao niko nao leo.
Sawa. Whozu,
Nimekuwa humble eh?
Yeah, sana.
sawa.
Sasa leo ndo mnichokoze.
Whozu, tukiangalia kwenye mkono wa kushoto una tattoo umeandika Estokiz, umemchora Estokiz.
Upi tena mkono wangu?
Mkononi hapo umemchora, lakini pia umemchora binti yako Lola, lakini pia Frank Knows umemchora mkononi.
Umeshakagua. Kwa vizuri.
Nataka nifahamu kitu kimoja, pengine nadhani watu ambao umewachora kwa namna moja ama nyingine wamehusika kwenye asilimia kubwa ya maisha yako, kukunyanyua kutoka daraja moja kwenda daraja lingine. Pengine hapo umemzungumzia pia Nenga, ni mtu ambaye amekushauri vitu vingi. Unaishi siku moja upige hata jina lake mkononi?
Haina shida yule mwanangu. Haina shida yani nikiwa na mood tu ya tattoo. Unajua tattoo something ni mood. Kwa nikiwa na mood ya tattoo mpya hapa nitaongeza wanangu tu. Yaani mimi nachora wanangu.
Ndio.
Kwa ataingia Nenga, ataingia Cannibal, producer, nani mwingine. Wapo wanangu kibao tu. Hivyo.
Labda kwa mshabiki ambaye anajiuliza ni sababu gani hasa zilizopelekea Whozu kuchora tattoo ya Stukizi, brother yake Frank Knows.
Sasa eleza mkubwa hapo. Hao ndio watu mimi ambao yaani ukiona nimekuchora ujue umenigusa. Kwa namna moja au nyingine. Yaani ukiona upo kwenye mkono wangu basi ujue una thamani kubwa sana. Yaani nipo radhi nifanye chochote kusaidia pia na kwa sababu ulishanisaidia before.
Vunja bei vipi hatujaiona hapo?
Vunja bei, vunja bei, sasa vunja bei, vunja bei, hatua yake inabidi iwe kubwa sana. Kama iko kwenye mbavu je?
Tunataka tujue hapo kaka.
Vunja bei tatu inabidi iwe ni kubwa sana, yani ile ni kubwa sana. Kwa hiyo ile ni faza, kwa hiyo sio kesi.
Okay, Whozu, tunajua sasa hivi umetoka chini ya Too Much, ambapo walikuwa ni wasimamizi wako ya
Maswali ni mengi jamani, nachoka.
Tunamaliza.
mwisho ambao walikuwa ni wasimamizi wako, na wasanii wengi tumeona wametoka kwenye label. Vipi situation ya muziki wako wewe unavyoona baada ya kutoka chini ya usimamizi, ambapo huenda kwa jicho lingine ulikuwa unapata support na vitu kama hivyo?
Mimi niko sawa na sijatoka kwa ubaya, na ni blessings za wao ndo zimefanya mimi waweze kuniachia, kwa sababu pia na mimi pia nafikiri nakuja na lebo yangu na wasanii wangu pia. Kwa hiyo wametaka kuona growth yangu mimi. Kwa hiyo labda mimi ndo niliwa disappoint wao.
Hivi ilikuwa ni muda umeisha au
Hakuna muda, nimeomba.
wewe mwenyewe ulitaka kutoka?
Niliomba na wakaruhusu, wakafunga. Nikatoka. Na ukumbuke kuwa wale ni kaka zangu, kwa hiyo yani ile ni familia, sio kama tumekutana tu mjini, hapana.
Ndio.
Ile ni familia. Kwa hiyo hakuna shida yoyote.
Baada ya kutoka Too Much.
Na ndio maana unaona, nikwambie tu, ndio maana unaona nyimbo yangu ya mwisho kutoa leo hii wote wamepost.
Okay.
Kwa hiyo still love ipo.
Okay.
Wao tu wameniambia mdogo wetu, haya mna wewe nenda sasa kawasaidia watu wengine. Kwa sababu pia wao ile Too Much Money bado ipo na ina wasanii wapya ambao nafikiri watatambulishwa siku za karibuni.
Ulipoposti pale, ile posti ilikuwa ni Januari, Baba Levo akaachia comment yake pale chini. Akasema ukishauriwa kidogo kuhusiana na mahusiano unakasirika. Ni kama vile alimaanisha kwamba ukishauriwa kuhusiana na mahusiano unawatenga watu, au sio?
Kwa hiyo hapo nataka nimjibu Baba Levo?
Sasa mimi nataka nipate kutoka kwako, alichoongea Baba Levo kina ukweli ndani yake ama tu ni zile mbwembwe za mitandaoni?
Mimi bana siwezi kumchokoza Baba Levo ndugu yangu. Atanitania mwisho wa siku nitajisikia vibaya. Kwa hiyo naomba ndugu yangu. Kwani kuna ubaya gani? Eti.
Yaani kwa namna moja Whozu atakagi
Yaani Baba Levo akiongea chochote ni sawa. Yaani mimi siwezi kujibu wala siwezi kutana naye na wala sitaki kutana naye maana yeye utani wake unauma sana.
Kwa hiyo kina ukweli ndani yake.
ni kweli, lakini Whozu akishauriwa kuhusiana na mapenzi hataki kabisa.
Sasa hiyo siwezi, nishasema siwezi kujibu, siwezi kujibu, siwezi kujibishana naye. Yule anaweza kujibishana naye akafukua mengine na tunajuana vizuri sana kakaangu, namheshimu sana. Kwa heshima yake ibaki tu hivyo hivyo. Mtatania watu wengine lakini sio Baba Levo.